Wa section yetu nzuri ya airport, Engineer Reverend Seng'enge, wapendwa mchungaji kiongozi, wapendwa wazee wa kanisa, viongozi wa idara waliopo hapa, wapendwa viongozi wote, wapendwa washirika wote wazuri wa DIC, itifaki imezingatiwa. Ninawasalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nimekuja hapa na ndugu yangu Mchungaji Imani Kambona, naomba asimame wapungie tu mkono. Yeye ni mchungaji mshiriki pale Minazi Mirefu. Naomba uketi basi. Kwa kweli ninamshukuru sana Mungu kwa kunialika niweze kuja katika ibada hii ya shukurani, niweze kushiriki pamoja na familia ya mchungaji na mwangalizi wetu Seng'enge na kanisa lote la DIC. Asanteni sana kwa kutualika. Mwangalizi, najua ungeweza kumwalika mtu mwingine yeyote. Basi mimi niseme asante kwa upendeleo huo kunipa nafasi hii kuja kumshukuru Mungu pamoja nanyi. Mwambie mwenzio leo ni ibada ya shukurani. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa asubuhi njema iliyojaa baraka zako na uwepo wako. Tuko hapa Yehova kwa ajili ya kukushukuru wewe. Asante kwa ajili ya mchungaji kiongozi na mwangalizi wetu wa section hii ya airport. Asante kwa ajili ya kanisa zima la DIC. Asante kwa kila mmoja ambaye amefika mahali hapa kukushukuru. Bwana, tunaomba ukatufunulia akili zetu tuweze kuona umuhimu wa kukushukuru kila itwapo leo katika maisha yetu, katika jina la Yesu. Amen. Amina. Niwapongeze waimbaji, praise team na kwaya ambazo zimeimba hapa. Mko vizuri. Mwambie mwenzio uko vizuri. Tumebarikiwa. Najua makanisa haya yanayoongozwa na watu wa umri wa mwangalizi hapa na mhandisi mchungaji Seng'enge lazima yawe ya kiroho. Most cases lazima yawe ya kiroho kwa sababu walivyolelewa wamewekewa msisitizo wa kuwa watu wa rohoni. Kwa hiyo mimi nafurahi, ninabarikiwa kuwa katika kanisa hili na kuona kwamba mko vizuri, tena mko rohoni kweli kweli. Unajua kuna nyimbo mbili nilikuwa nimeandaa kwamba tuziimbe asubuhi ya leo, lakini moja ameshaimba. Kwa yote aliyoyatenda sitaacha kufanya nini, na huo mwingine tutauimba baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoona ya kwamba mhubiri na kwaya wote wameenda kwenye baraza ya Mungu na wote wametoka na kitu kimoja, basi ujue ya kwamba mko pamoja katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi kuwaona, na kwa kweli natiwa moyo kwa jinsi ambavyo mpo hapa na mnaendelea vizuri. Tunapita huko na huko, tunaona mazingira mbalimbali. Kuna kwingine kuko vizuri, kwingine kuko vibaya, kwingine kunatia moyo, kwingine kunakatisha tamaa. Unapopita au unapopewa taarifa kama askofu kwamba kanisa leo wanasema hakuna kujazwa Roho Mtakatifu, wewe unajisikiaje? Taarifa nilizipata jana usiku kwamba mshirika ameenda, alikuwa Minazi Mirefu, mtu yule kiongozi mchungaji mwenyewe hataki watu wakijazwa Roho Mtakatifu, na anasema hakuna kujazwa. Sasa yule mshirika wangu kwa kuwa amehamia kanisa lile, mama watoto kama watatu hivi, akawaombea watu Roho Mtakatifu wakajazwa, lakini yule mchungaji akasema hakuna kujazwa Roho Mtakatifu, ni uongo, lakini watu wameshajazwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mko vizuri sana, tunabarikiwa kwa jinsi ambavyo mnakuwa na ushirika na Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, mnaendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni ibada ya shukurani na tuko hapa kumshukuru Mungu Na kila mtu anayo sababu ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzio una sababu ya kumshukuru Mungu. Hey, maana kuna watu wanaweza akafikiri kwamba labda fulani ndio ana sababu. Hamna, wote tuna sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ameturuhusu kuishi siku ya leo, kwa sababu ametupa pumzi leo. Wengine wanapumulia oksijeni huko kwenye mahospitali, lakini wewe uko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Anatulisha, anatunywesha, anatulinda, ametutendea mengi. Tunazo sababu ya kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ambaye yuko exempted hapa ambaye hahusiki na ibada hii. Wote tuna sababu za kumshukuru Mungu. Sasa nitahubiri kwa kifupi kwa dakika kama 45 hivi, na mimi nitatoa sababu tano kwa nini tumshukuru Mungu. Sababu tano kwa nini tumshukuru Mungu. Na nimeshaomba kwa ajili ya neno la Mungu. Sasa tuone, nisome maandiko machache halafu tuendelee. Natoa sababu tano kwa nini tumshukuru Mungu, na tusome maandiko katika ile Wathesalonike wa kwanza sura ya 5. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari ule wa 18. Tesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 18. Ama kichwa cha ujumbe andika tu ibada ya shukrani. Nisome sasa hiyo Tesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Tushukuru kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika maandiko haya anaongelea katika kila jambo, mambo mengine matamu, mengine machungu, na hayo matamu na machungu yanaelezwa katika kitabu cha Mhubiri sura ya 3. Waweza kuandika kitabu cha Mhubiri sura ile ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Anasema kwa kila jambo kuna majira yake. Kila jambo lina nini? Majira yake, na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kila jambo kuna majira yake hapa duniani na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Nasema kuna wakati wa kuzaliwa na kuna wakati wa kufa, hayo hayaepukiki. Neno la Mungu linasema katika Ibrania 9:27 kwamba kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Kwa hiyo kufa ni stahili yangu, ni stahili ya kila mmoja wetu, na kuzaliwa wote tumepata neema ili tuweze kuziona kazi za Mungu hapa duniani. Lakini pia wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Hapa tuna tafsiri kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Kwa hiyo haya ndio mambo yenyewe. Wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Neno la Mungu linavyotuelekeza katika hiyo Wathesalonike wa kwanza 5:18 kwamba tushukuru kwa kila jambo, maana hayo ndio mapenzi ya Mungu kwetu katika Kristo Yesu. Mungu amejua kwamba katika maisha haya kuna milima na mabonde na kwingine tambarare, lakini katika mambo hayo yote na katika majira hayo yote na nyakati hizo zote tunatakiwa kumshukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Na katika ile Waefeso sura ile ya 5 mstari wa 20 inasema hivi: na kumshukuru Mungu Baba siku zote. Hapo kitu cha kupigia mstari ni siku zote. Kule kila jambo tumeona tafsiri yake katika Mhubiri 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Na hapa tunaambiwa kumshukuru Mungu sio siku fulani tu, ni siku zote, kwa mambo yote, katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo swala la kumshukuru Mungu wetu ni la siku zote, na tunamshukuru kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Katika ile Warumi 8:28 neno la Mungu linasema ya kwamba nasi twajua ya kwamba katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili hawa akawaita, na wale aliowaita hawa akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Nasi twajua ya kwamba katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Kwa hiyo mtu unapokuwa uko ndani ya Yesu, umekaa katika neno, unaliishi neno, chochote kinachotokea mbele yako Mungu anakuwazia mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye anajua kuna mlango wa kutokea na anajua ya kwamba hicho kimetokea au jambo hilo limetokea, lakini yeye nia yake kwako, mawazo yake kwako ni mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hilo ni la kwanza. Tunatakiwa kufahamu kwamba ni agizo la Mungu kwamba tumshukuru. Ni agizo la Mungu kwamba tufanye nini? Tumshukuru. Sio kwamba tunabuni au tunafikiria tu wenyewe, hapana. Ni agizo la Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Na jambo la pili, tunatakiwa kufahamu ya kwamba Bwana Yesu, andika tu, Bwana Yesu anataka turudi kumshukuru. Jambo la kwanza kama ni kuandika, ni agizo la Bwana Yesu kwamba tumshukuru. Jambo la pili, Bwana Yesu anataka turudi tumshukuru. Na hili tunaliona katika ile Luka 17. Katika Luka 17, Luka 17 mstari ule wa 15. Lakini nianze mstari wa 11 ili upate picha kamili. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipoona aliwaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda, walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Kwa hiyo ni mapenzi yake Bwana wetu Yesu Kristo, na ndicho anachokitaka kwa kila mmoja wetu, kurudi kumshukuru kwa yale ambayo amemtendea. Mambo yote ambayo Mungu anatutendea siku kwa siku, anategemea tutarudi kumshukuru. Kushukuru ni tabia nzuri, kutokushukuru ni tabia mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja alitoa hadithi yake akasema alimpa mtu lifti.
Sasa tuchukulie mfano, amemchukua hapa kampeleka Kibaha. Sasa alipofika Kibaha akashuka kwenye gari akasema nimefika, akamshusha. Naye aliposhuka alitoka kwenye mlango akafunga mlango akaanza kuondoka. Yule mwenye gari akasema, rafiki, hebu njoo, hebu ingia ndani, nina jambo la kusema nawe. Kamrudisha tena Dar es Salaam. Mwambia haya, shuka, maana ameona ni mtu asiye na shukrani. Unamrudisha Dar es Salaam hapa hapo ulipomchukulia, umwache hapa hapa, maana kule Kibaha ulipomshusha hakukumbuka kusema asante. Unatakiwa kusema asante Bwana Yesu kila asubuhi unapoamka, unatakiwa umwambie asante kwa maji haya, asante kwa chakula hiki, asante kwa afya njema, asante kwa kuniwezesha kuamka salama. Kienda kulala mwambie asante, kienda kazini ukirudi salama mwambie asante, maana wengi wametoka kwenda kazini wameshindwa kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Unaaga vizuri nyumbani, unasema naenda kazini, halafu hurudi nyumbani, wanakusubiria, halafu inakuwa ndio mwisho. Na ndugu yangu mmoja hapa kwenye haya mataa ya Chang'ombe hapa, yeye alikuwa anaendesha mwendo kasi hapa, amechukua bodaboda yake ili awahi kazini, akachukua gari la mwendo kasi aendeshe. Alipofika hapo, likuja gari huko lilimpasua pasua, alifia hapo hapo. Kule mke wake anasubiri, anajua mume wake yuko kazini, mume wake atarudi na watoto wanangojea, kumbe hakuna kitu kama hicho. Ilikuwa ni mbaya sana. Ilikuwa ni mbaya sana. Kwa hiyo tukaondoka tukaenda Tanga kuzika. Sasa mtu ukitoka nyumbani ukaenda kazini halafu ukarudi salama, mshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usione kwamba imetokea tokea tu hivi. Kuna neema ya Mungu hapo, kuna rehema za Mungu hapo, kuna fadhili za Mungu hapo, kuna mkono wa Mungu hapo, vinginevyo usingeweza kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tunachokiweza kwa nafsi yetu wenyewe, tunahitaji kuwezeshwa na Bwana mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kushukuru ni tabia nzuri. Bwana wetu Yesu Kristo anatutaka tushukuru siku zote kwa mambo yote anayotutendea. Hata Bwana Yesu mwenyewe anatufundisha tabia hiyo. Kuna siku alikuwa anafanya mkutano wa Injili na watu, amekaa na watu siku ngapi? Tatu. Watu wana njaa kali. Akawauliza wanafunzi wake, hawa watu tuwape nini? Tumekuwa nao hapa siku tatu, na njaa kali, wanaweza akadondoka njiani. Wakamwambia mwalimu, sasa tutatoa wapi mikate ya kuwalisha watu wote hawa? Akawaambia, mna kitu gani hapa? Sasa kuna katoto kanazunguka zunguka hapa na mikate yake mitano hapo na visamaki vyake. Akamwambia, mwambie vilete. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu akaangalia mbinguni akasema, tunakushukuru Mungu muumba mbingu na nchi, utupaye chakula. Sala fupi, sio sala ndefu. Sala fupi. Nakushukuru Mungu muumba mbingu na nchi, utupaye chakula. Alivyomaliza hivyo akawaambia, waketisheni watu. Akawapa, akagawa mikate, akagawa samaki, wote wakala wakashiba, na akabaki makapu 12, kuonyesha kwamba anaweza kututosheleza. Yeye ni Mungu anayeweza kututosheleza hata katika mazingira kama hayo. Na muujiza huo wa wingi ni matokeo ya kumshukuru Baba yake wa mbinguni. Mwambie mwenzio uwe na tabia ya kumshukuru Mungu, maana yeye ndiye anayetuwezesha. Hey, na ndiye pia anayetupa nguvu za kupata utajiri. Sio kwa akili zako tu, kila kitu tunawezeshwa na Bwana. Ndio maana Paulo akasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, katika ile Wafilipi sura ya 4:13. Hilo ni jambo la pili. Mungu anataka turudi kumshukuru kila wakati, siku zote, kwa yale ambayo ametutendea. Na Bwana Yesu akasema baada ya kumwona yule mkoma mmoja ambaye walikuwa 10 wana ukoma, lakini walipowaambia nendeni kwa makuhani mkajionyeshe, maana walikuwa wanahitaji uponyaji kutoka kwa Bwana Yesu. Walipokuwa wakienda njiani, wote wakajigundua kwamba wametakasika.
Na yule mmoja akaona haitoshi kwenda kupotelea huko, bali nirudi. Na maandiko yanatuambia alirudi kwa sauti kuu akimtukuza Mungu. Na pia alipofika pale Yesu alipo, alianguka kifudifudi, maana yake uso chini miguuni pake akimshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Alirudi kwa sauti kuu akimtukuza Mungu. Hiyo ndio hali ambayo tunatakiwa na sisi kuwa nayo asubuhi ya leo. Bwana Yesu akawaambia wale watu, je, hawakutakaswa wote 10? Mbona amekuja huyu mmoja tu, naye ni Msamaria? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiangalia Biblia yako sawa sawa, ameweka swali la kuuliza, halafu kwa mshangao mkubwa, imekuwaje? Wametakaswa wote, lakini mwenye shukrani ni huyu mmoja, wote wamepotelea huko. Ndivyo inavyotokea katika mikutano yetu ya Injili ya nje nje huko ya hadhara. Watu wanakuja wengi, wanahitaji uponyaji wa miili, uponyaji wa roho zao hawataki. Wanataka maziwa ya ng'ombe, lakini ng'ombe mwenyewe hawamtaki. Kwa hiyo utakuta tunaombea watu wengi, ishara nyingi zinatendeka na miujiza inatendeka, lakini wakisha kupokea ule uponyaji wanatoweka hata kanisani. Mmoja, wawili, watatu wanaweza kurudi, lakini wengi hawarudi. Lakini Bwana Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuokoa. Unaporudi kumshukuru Mungu, anafanya kitu cha ziada. Wale wameishia uponyaji wa miili, lakini yule kwa kurudi amepokea na uponyaji wa roho. Si mnaliona hilo? Hey, kwenye mikutano wanakuja watu, wanakuja tu, haja ni kupona mwili, sio kuokolewa. Haka kuokolewa sitaki, ila nataka kuponya. Na Bwana Yesu anamponya. Iwe stepping stone kwamba akiponywa labda atakuwa na akili amfuate huyo Yesu. Lakini sasa wengi wakisha kuponywa hawathamini kumfuata yule aliyewaponya, huyo aliyewatendea hayo mambo makubwa. Kwa hiyo kushukuru kunakupa kitu cha ziada. Unaposhukuru unamfanya yule aliyekufanyia hicho kitu kidogo awaze kitu kikubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukiwa na mioyo ya shukurani tutapokea vingi kutoka kwa Mungu na hata kutoka kwa ndugu zetu wanaotutendea mema. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu utakayemshukuru asikutafakari na kukufikiria nini kitu kingine ya kufanyia. Bwana Yesu asifiwe sana. Umemshukuru kwa hicho kidogo alichokupa, lakini yeye yule ambaye amekutendea hicho kitu atawaza kufanyia kubwa zaidi. Na Mungu wetu ni vivyo hivyo. Leo tuko hapa kumshukuru Mungu wetu kwa ajili ya mambo yote aliyotutendea. Kwa kitendo hiki cha kumshukuru, tumesimama na yule mtu mmoja mwenye ukoma aliyetakaswa. Bwana Yesu anafurahishwa na jambo hilo na anatuambia tuenende zetu kwa amani, na tena imani yetu imetuokoa. Kwa hiyo Bwana Yesu ana kitu cha kufanya kwako zaidi asubuhi ya leo kwa sababu ya moyo huo wa kumshukuru. Jambo la tatu, tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye ametutendea mema. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye ametutendea mema. Na ukisoma katika ile Zaburi, ukisoma katika ile Zaburi ya 23 waweza kuandika hapo mstari wa kwanza mpaka wa 6, na ile Zaburi ya 103 mstari wa kwanza mpaka wa 10 inaonyesha au inakupa msingi na sababu za kumshukuru Mungu. Hebu tuangalie. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa amekuwa mchungaji wetu. Bwana Yesu amekuwa mchungaji wetu, lakini pia tunamshukuru kwa mambo mengi ambayo ametutendea. Katika Zaburi hii ya 23 inatupa na yenyewe sababu za kumshukuru Mungu. Sasa, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Kwa hiyo tunamshukuru Bwana Yesu asubuhi ya leo kwa kuwa amekuwa mchungaji wetu, ametulisha, ametunywesha, anatuvisha na anatulinda, na tunamshukuru kwa wema wake na fadhili zake. Katika Zaburi ile ya 103 inatuonyesha mambo mengine ambayo kwayo yanatupa sababu ya kumshukuru Mungu. Maana tunahitaji kukumbushwa maeneo ambayo Mungu ametutendea ili tuwe na sababu nyingi za kumshukuru Mungu. Katika Zaburi ya 103 mstari kuanzia ule wa kwanza sema, "Ee nafsi yangu mhimidi Bwana, na vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Ee nafsi yangu mhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote." Kwa hiyo tunakumbushwa asubuhi ya leo kwamba tusisahau fadhili zote za Bwana alizotutendea. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi yangu mhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote, akusamehe maovu yako yote. Kwa hiyo tuna sababu ya kumshukuru Mungu kwa fadhili zake, kwa sababu ametusamehe dhambi zetu. Akuponya magonjwa yako yote, kwa sababu ya uponyaji tukamshukuru Mungu. Aukomboa uhai wako na kaburi, ametuokoa na mengi. Akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai. Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa. Alimjulisha Musa njia zake na wana wa Israeli matendo yake. Bwana amejaa huruma na neema. Haleluya. Sasa ukisoma hiyo Zaburi yote inaeleza mambo mazuri na inakupa sababu nyingi za kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo ni la msingi sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye amekuwa mwema, amekuwa mchungaji wetu, pia ametusamehe dhambi zetu. Yeye ni mwema kwetu na yeye ni mwenye fadhili kwetu. Haya ni mambo ya msingi. Tungekuwa na muda mwingi ningeweza kuyapitia hayo yote, lakini niseme hivi tu ya kwamba Bwana amekuwa nuru yetu na wokovu wetu. Yeye amekuwa ngome ya uzima wetu. Sio tu kuwa mchungaji wetu, lakini amekuwa nuru ya wokovu wetu. Amekuwa nuru yetu na wokovu wetu, na amekuwa ngome ya uzima wetu. Lakini pia hayo yako katika Zaburi ya 27 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Lakini pia ametutendea mema. Ukienda kusoma mwenyewe nyumbani Zaburi ya 135 mstari wa 3 na ile Zaburi ya 136 inaonyesha kwamba yeye ametutendea mema. Tunamshukuru kwa kuwa ametutendea mema. Lakini pia amekuwa mfadhili wetu, akitufadhili katika maisha yetu ya kila siku, akitupa hata tusivyostahili. Hiyo iko katika Zaburi ya 136 mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Waweza kuandika pia Zaburi ile ya 138, Zaburi ile ya 138 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Pale tunaona pia sababu za kumshukuru Mungu wetu zinatajwa kwamba mojawapo ni fadhili zake. Yeye amekuwa mfadhili wetu, alafu pia kwa sababu ya uaminifu wake, alafu ameitikia maombi yetu, tunamshukuru kwa hilo. Ametufariji na kututia nguvu, tunamshukuru kwa hilo. Anatuhuisha katika shida zetu, lakini pia anatuokoa dhidi ya adui zetu. Bwana atatutimizia mambo yetu, fadhili zake ni za milele. E Bwana, usiziache kazi za mikono yako. Kwa hizo ni sababu ambazo kwazo tunapaswa kumshukuru Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la nne, jinsi ya kumshukuru Mungu. Jinsi ya kumshukuru Mungu. Unaweza ukasema nitafanyeje sasa ili nionekane nimemshukuru Mungu? Hapo nitakutajia mambo matano ya kufanya kuonyesha shukrani zako kwa Mungu.
Njia ya kwanza ya kuonyesha shukrani zako kwa Mungu ni kwa kumtolea Bwana dhabihu. Kwa kumtolea Bwana dhabihu, na hayo yapo katika ile Zaburi ya 50 pale mstari wa 4. Zaburi ya 50 mstari wa 4 wa 14 inasema, mtolee Mungu dhabihu za kumshukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ni njia ya kwanza, tunamshukuru Mungu kwa kumtolea dhabihu. Maandiko mengine yanaelezea jambo hilo hilo, na hasa hata katika hiyo hiyo Zaburi ya 50 mstari wa 23 pale nasema, atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye utengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wangu. Kwa hiyo tunapotoa dhabihu za kushukuru tunamtukuza Mungu wetu na kumuinua. Weza kuandika kwa faida yako nyumbani Zaburi ya 56:12, na yenyewe inaelezea juu ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ya kumshukuru Mungu. Kwa hiyo ni kwa kumtolea Mungu dhabihu za shukrani. Njia ya pili ni kwa kumwimbia Mungu, ambalo tumelifanya tayari hapa. Tumekuwa tukimwimbia Mungu wetu, tumekuwa tukimsifu, tumekuwa tukimtukuza kwa pamoja, na kwaya peke yake pia imefanya hivyo. Hilo linawekwa wazi pia katika ile Zaburi ya 100. Zaburi ya 100 asema, mfanyieni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo za malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi. Kwa hiyo hapa tunamshukuru Mungu kwa njia ya kumwimbia. Tunaimba wema wake, tunaimba uaminifu wake, tunaimba matendo yake makuu ambayo ametutendea. Yeye amekuwa mwema kwetu, ameturehemu na amekuwa mwaminifu kwetu siku zote. Andiko ni mengi, waweza kuwa nayo tu. Zaburi ya 71 pia inaelezea juu ya umuhimu wa kumshukuru Mungu wetu. Zaburi ya 71 mstari wa 22 anasema, nami nitakushukuru kwa kinanda na kweli yako, e Mungu wangu, nitakuimbia wewe kwa kinubi, e Mtakatifu wa Israeli. Midomo yangu itafurahi sana nikuimbiapo, na nafsi yangu ulioikomboa. Ulimi wangu nao utasimulia haki yako mchana kutwa, kwa maana wameaibishwa, wametahayarika wanaonitakia mabaya. Kwa hiyo kwa njia ya uimbaji tunamshukuru Mungu. Waweza kuandika tu Zaburi ya 35 mstari wa 18, sitasoma. Njia ya tatu, Zaburi ya 35 mstari wa 18, kwamba tunamshukuru Mungu kwa njia ya uimbaji. Na njia ya tatu ni kwa kushuhudia matendo makuu ya Mungu aliyotutendea. Njia ya tatu ambayo kwayo tuweza kumshukuru Mungu ni kusimama na kushuhudia yale ambayo Bwana Yesu amekutendea. Hilo tunaweza kuliona katika Zaburi ya 71 mstari ule wa 24. Okay, hiyo nimeshasoma, nitakushukuru kwa kinanda na kweli yako. Okay. Na katika tumeona ile Luka 17:15, yule mtu aliyetakaswa, andika Luka 17:15. Hapo unashuhudia yale ambayo Mungu amekutendea. Yule mtu mwenye ukoma alirudi kwa sauti kuu akimtukuza na kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika Mika 6 na yenyewe inadai unapotendewa kitu na Mungu ni muhimu umshukuru kwa kutaja yale matendo makuu aliyokutendea. Mika 6:3-5, Mika 6:3-5 inasema, enyi watu wangu, nimewatenda nini? Nami nimewachosha kwa habari gani?
Shuhudieni juu yangu, kwa maana nalikupandisha kutoka nchi ya Misri na kukukomboa utoke katika nyumba ya utumwa. Nami naliwapeleka Musa na Haruni na Miriamu watangulie mbele yako. Enyi watu wangu, kumbukeni sasa alivyouliza Balaki mfalme wa Moabu na alivyojibu Balaam mwana wa Beori. Kumbukeni toka Shitimu hata Gilgali, mpate kuyajua matendo ya haki ya Bwana. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa kushuhudia yale ambayo ametutendea. Hiyo ni njia nyingine ya kuonyesha shukurani zetu kwa Mungu. Njia ya nne ni ya kuja mbele za Mungu. Kama alivyosema kiongozi wetu aliyetuongoza katika kusifu na kuabudu hapa, tunakuja mbele za Mungu tukiwa na moyo uliovunjika na kupondeka na kunyenyekea mbele zake. Neno la Mungu linasema Mungu hata udharau moyo wa jinsi hiyo. Tunapoenda mbele za Mungu tuende na mioyo iliyopondeka, iliyovunjika, iliyonyenyekea. Mungu anasema hata dharau moyo huo. Katika Zaburi ya 51:17, Zaburi ya 51:17 nasema hivyo. Nasema dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika. Huo moyo ndio unahitajika mtu unapoenda mbele za Mungu, unapofanya ibada ya shukrani, moyo uliovunjika na kupondeka, Mungu hutaudharau. Na njia ya tano ni kwa kutambua ukarimu Mungu aliyokutendea na kujaribu kurudisha shukrani zako kwa Mungu. Tambua. Kwa hiyo hapo kinachohitajika, tambua kile Mungu alichokutendea, halafu utafute namna ya kumrudisha ukarimu huo na wema huo ambao Mungu amekutendea. Hiyo ni Zaburi ya 116. Tunamwona Daudi anaona, anatafakari yale ambayo Mungu amemtendea, na sasa anatafuta namna ya kuweza kurudisha huo ukarimu Mungu aliyomtendea na huo wema ambao amemfanyia. Katika Zaburi ya 116, tambua ukarimu wa Mungu kwako upate sababu ya kumshukuru. Tambua ukarimu wa Mungu kwako upate sababu ya kumshukuru. Zaburi ya 116 mstari wa 12 mpaka 14. Anasema, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana na mbele ya watu wake wote. Kwa hiyo mtu wa Mungu, hizo ni njia tano ambazo kwazo twaweza kumshukuru Mungu. Tambua kile ambacho Mungu amekutendea, halafu jaribu na wewe kufanya kitu. Naamini ya kwamba hili hapa kila mtu alijaribu katika maisha yake. Mtu amekupa kitu fulani, naye akija kwako naye unatafuta kitu cha kufanya kumbariki. Bwana Yesu asifiwe. Labda alikupa mkungu wa ndizi ulipoenda kwake, anapokuja kwako sasa, anapokuja kwako, ulienda kwake akakupa mkungu wa ndizi. Sasa anapokuja kwako unaangalia yule jogoo mzuri unampa, anaondoka naye. Bwana Yesu asifiwe. Unajaribu kurudisha. Daudi hapa alikaa chini akatafakari, akasema nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Hiyo na sisi tujue tumepokea wokovu mkuu usionunulika kwa fedha wala dhahabu, na Bwana ametutendea mengi ambayo tumeyaona. Ametuponya magonjwa yetu, ametuokoa kutoka utumwa wa dhambi na nguvu za giza, anatulinda na kutupigania. Kwa hiyo tunapaswa kurudisha kitu kwa ukarimu huu ambao Bwana wetu Yesu Kristo ametutendea. Mwenzetu Daudi yeye akaamua, akasema mimi nitaupokea huo wokovu, halafu nitalitangaza jina la Bwana, kwa maana ya kwamba atamhubiri huyo Mungu wake, lakini pia ataziondoa nadhiri zake alizomwekea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la tano na la mwisho, tunatakiwa kumshukuru Mungu kwa moyo wote. Tunatakiwa kumshukuru Mungu kwa nini? Kwa moyo wote, sio kwa kujikokota kokota, kwa moyo wote.
Zaburi ile ya 138 nasema nitakushukuru kwa moyo wangu wote. Andika Zaburi ya 138 mstari wa kwanza mpaka mwisho. Nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi, nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu. Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako. Siku ile niliyokuita uliniitikia, ukanifariji nafsi kwa kunitia nguvu. E Bwana, wafalme wote wa dunia watakushukuru watakapoyasikia maneno ya kinywa chako. Naam, wataziimba njia za Bwana, kwa maana utukufu wa Bwana ni mkuu. Ingawa Bwana yuko juu, amwona mnyenyekevu, naye amjua mwenye kujivuna atokea mbali. Nijapo kwenda kati ya shida, utanihuisha. Tuseme wote, nijapo kwenda katika shida, utanihuisha. Utanyosha mkono wangu juu ya hasira ya adui zangu, na mkono wako wa kuume utaniokoa. Bwana atanitimilizia mambo yangu. E Bwana, fadhili zako ni za milele, usiziache kazi za mikono yako. Tusimame. Ni saa 6 kamili, nafikiri umeniambia nimalize saa 6. Nimemaliza. Haleluya! Kweli Mungu ni mwema. Sasa twende tukamshukuru Mungu angalau kwa dakika moja.